Mindset maana yake nini? Ni ile hali ya kujiaminisha au kuaminishwa kwamba huwezi kitu fulani. Tatizo ni akili. Sasa nitatoa mifano mitatu ya watu ambao akili zao, mindset yao imewabana mpaka wanashindwa kwenda mbele. Wa kwanza alikuwa anavua samaki. Akivua samaki, kila akimpata samaki mkubwa anamrudisha kwenye maji. Akikapata kadogo anakaeka hapo. Analipata likubwa anamrudisha. Watu wenye akili zao wakasema, is this strange? You know what I'm saying? Hebu tumuulize huyu bwana, tatizo nini? Wakaenda wakamwambia, please tell us, tatizo nini? Mbona samaki ukimchukua mkubwa ndio unamtupa, mdogo unamtupa? I'm not stupid. Najua ninachofanya. Kule nyumbani kwangu frampeni zangu zote ndogo. Ni mtu mmoja alikuwa anafanya biashara ya kuuza matunda kama machinga hivi. Limejaa likikapu. Anapiga, oh, hodi hapa, machungwa mawili, huyu matano, anazunguka mji mzima. Siku hiyo akakutana na mtu mmoja akamwambia, no, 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 hebu hesabu yote. Akahesabu. Shingapi? Kadhaa. Chukua, weka hapo, nenda. Akaangalia sasa, siuzi yote. Ndio kuna mtu yeye alifika haya magari ya zamani zamani. Akashika mzigo fulani, akafuta hivi, akajipaka mafuta taa. Anafika nyumbani anapewa chakula na mke wake. Akila, akinywa chai inanuka mafuta taa, anatupa. Akipewa chakula, kwa nini chakula kinanuka mafuta taa? Anamwaga. Wakashangaa. Tatizo nini? Baadaye akapewa maji akanawa uso. Chakula kikawa kizuri kabisa, kwamba yeye ndio alikuwa na tatizo hapa. Kwa hiyo if you don't graduate there, utapata shida sana, utapata tabu sana. Kwa hiyo work on your mindset.
Yaani mtu anajisifu, mwanaume mzima, mfuko hauna kitu, lakini anajisifu kwamba yeye ni mahiri wa kufanya ngono. Na akianza mahusiano, anaanza mahusiano na wewe kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kufanya ngono. Na akijisifu, anajisifia kufanya ngono. Sasa ngono hata kuku anaweza. Angalieni majogoo nyumbani, unakuta na mitete yake 20, safi, anapiga yote wala anashika. Napenda sana bata. Bata ndo anafanya kabisa, akimaliza anajiangusha upande wa kushoto. Anaacha na nani yake hivi, anarudi baadaye. The most handsome part of a man is what? The wallet. And the most beautiful part of a woman is the brain. Mwanaume usihangaike na gym, tafuta hela. Na ametufundisha baba huyu leo. Si ndio jamani? Look for money. Wewe nyanyua vyuma utaishia kwa mlinzi, si ndio?
Hii kuhudhuria semina tamu kama hii na wala sijaongea kama.
Founder of Binti na Jamii Foundation and the president of the Student Union at Mwekau. At Mwekau, women are not only empowered, but they are empowering others. They are moved from being empowered to empowering others. So they are not only blessed, but they are a blessing. Yeah, and they are very happy. You know what I'm saying? And we are all watching Nacha TV. Say Nacha TV. And we are all subscribing to Nacha TV. Welcome to Mwekau. Clap.